Mayonga, kama unaondoka sasa. Mchembe, wewe utakuwa kama kiongozi. Sitaki uzembe wa aina yoyote. Tumeelewana?
Kama ulivyoelekeza mwana mfalme.
Na unataka kwenda polini? Hmm? Wewe ni wa ndani, sawa? Waache vijana wafanye kazi. Malikia atarudi, usijali. Tuko pamoja. Haya, twende ndani.
Binti mfalme wa himaya ya Buruhe anakuja mpakani, anakuja kumtembelea kaka yake. Haitakiwi afike kwenye himaya ya Buruhe tukiwa hatujamteka.
Ukifika hapa njia zinakuwa nne. Sisi tunaelewana. Wakifika hapa lazima watabadilisha uelekeo, hawatapita mashariki, watapita magharibi.
Kwa kuhofia kwamba wakipita hapa tutamteka, hivyo tutawasubiri hapa magharibi. Umakini unatakiwa. Mimi nitawazuia njiani, wewe unajua cha kufanya.
Mwana mfalme, sisi tuko watatu na wale wako zaidi yetu, tunafanya nini hapa?
Akili inatakiwa, lakini pia na uwezo binafsi. Sina shaka na wewe, lakini pia wewe sihitaji ufanye uzembe. Unakuwa unapenda kuwa na masiala sana kwenye vitu vilivyo serious. Tunaelewana?
Ndio.
Hapa mchezo wote unaishia hapa. Umakini unatakiwa. Kadaso.
Ndio mwana mfalme.
Mimi nitawazuia hapa njiani, wewe utapita mbele yao. Lazima watatawanyika, na hapo ndio itakuwa nafasi yetu nzuri ya kumaliza mchezo.
Mwana mfalme, ningependa huyu apita azubaishe. Ili wamfuate wote. Nahisi huyu binti mfalme watamwacha na mlinzi mmoja, na mlinzi mmoja wewe hawezi kukushinda.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Zuma, unajua majukumu yako. Kadaso, majukumu yako unajua vizuri. Mimi nitawazuia njiani. Zuma utapita, lazima watakufuata. Watakaobaki mimi nitadili nao.
Wewe baada ya kumfuata huyu utamsaidia. Nadhani kila mtu anajua jukumu lake.
Ondoa shaka mwana mfalme.
Zuma, sihitaji uzembe. Kila mtu anajua majukumu yake.
Tambala.
Ndiyo mkuu.
Naomba unisikize kwa makini. Najua nafahamu kwa sasa himaya yetu ina maadui wengi sana ambao wametuzunguka.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo nahitaji muimarishe ulinzi kwenye mipaka na kwenye himaya.
Sawa kabisa.
Sihitaji kuona uzembe wa aina yoyote. Nadhani unanielewa. Naomba muwe makini zaidi kuimarisha ulinzi kwenye eneo letu na kwenye mipaka yote ya himaya yetu. Nadhani umenielewa.
Mkuu, wewe unanitambua vizuri kwamba kwenye swala zima la kutekeleza ulinzi hatujawahi kufeli, na tutahakikisha tumeongeza umakini kwenye hii himaya yetu, hakutokuwa na tatizo lolote.
Vizuri, kama unalitambua hilo.
Heshima yako mwana mfalme. Mwana mfalme, kuna taarifa muhimu nataka nikwambie.
Ndio. Taarifa gani?
Mayunga na mlinzi wake niliwashuhudia walikuwa wakijadili, lakini sijafanikiwa kuyajua yale mazungumzo, lakini ninavyohisi ni mazungumzo ninavyohisi ni mazungumzo yanayomhusu binti mfalme, kwa ujio wa binti mfalme.
Oh. Sawa. Fanya kitu kimoja. Wewe nenda. Hakikisha unawafuatilia kila hatua. Hakikisha unanipa taarifa kwa wakati. Kingine, naomba uwe makini zaidi.
Kama ulivyosema mwana mfalme.
Unaweza kaenda.
Mwana wa mfalme.
Naam.
Mbona hii kazi ni ngumu na mmempatia mtoto mdogo? Kwa nini usinipatie mimi nikaende kuifanya hiyo kazi?
Tambala, naomba unisikize kwa makini. Na kukabidhi hii kazi. Wewe nenda. Binti mfalme anapitia mashariki. Na wasiwasi sana na hizi taarifa ambazo nimepata kutoka sasa. Fanya kitu kimoja. Hakikisha unakutana nao kwa wakati kabla hawajafika njia panda. Hakikisha mnapita njia ya magharibi ili kufika hapa.
Heshima yako mwana mfalme. Mfalme.
Naam.
Nimeona walinzi wa himaya ya Mwamagiri wakiwa wanaelekea njia ya kuelekea mtoni, lakini na wasiwasi nao sana.
Sikiza Mbegere, nikwambie. Hili jukumu la kukabidhi wewe. Na naomba ninapokukabidhi hili jukumu, nahitaji umakini zaidi katika hili. Sitataka kuona uzembe wa aina yoyote katika hili.
Hakikisha unawadhibiti wasije wakavuka mto na kupita ile njia ya mashariki, kwa sababu binti mfalme yuko njiani. Hiyo ni kazi yako. Tambala,
Ndiyo mkuu.
naomba uondoke sasa hivi. Hakikisha binti mfalme anafika akiwa salama. Kumbuka, sihitaji kuona uzembe wa aina yoyote. Nahitaji binti mfalme afike akiwa salama. Unaweza kwenda.
Mkuu, mwelekeo wa Mwamagiri inakuwa njia ni mbaya sana. Kwa nini nisizungukie huku nikatokezee mtoni?
Hilo ni juu yako, ila mimi ninachohitaji ni binti mfalme afike akiwa salama.
Mkuu, nikizidiwa niongezee ulinzi.
Naomba unisikize kwa makini na kukabidhi hili jukumu. Hakikisha unaenda kuwadhibiti, hakikisha unaenda kuwadhibiti wasije wakapita ile njia ambayo anapita binti mfalme.
Nakuelewa mwana mfalme.
Kumbuka, sihitaji uzembe wa aina yoyote katika hili. Nahitaji binti mfalme afike akiwa salama.
Nitahakikisha nafanya kama ulivyoniagiza.
Unaweza ukaenda.